Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yeye asiyobadilika, yeye ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, sio ujanja nimetumia mimi na wewe ili tuweze kuiona siku ya leo, kuianza wiki hii au karibia kuianza. Sio ujanja ningeweza kutumia, sio fedha, sio elimu, sio akili, sio siasa, lakini ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kuna ambao ndugu zetu tunawafahamu, ndugu zetu wa kiroho ambaye kwa muda na saa wameaga ulimwenguni, wameshabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Lakini inawezekana nawe kuna wengine unawajua katika siku ya jana au leo asubuhi au usiku, ambao tayari tumeshatengana, wameshaondoka, walishabadilisha majina yao na kuwa katika majina ya marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Au wenyewe wamekuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu. Kuna watumishi wa Mungu, kuna ambao wamemtumikia, lakini kwa muda na saa hii wameshabadilisha majina, wameshamaliza safari yao, wameshapumzika. Lakini mimi na wewe tungali tunapumua, basi twende tumwambie Mungu asante, na tumwelezee na tumwambie basi katika wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, atulinde na akatuongoze katika njia iliyonyoroka, njia imupendezayo. Na ndio maana kila wakati ninasema tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwa kuwa tunaelewa, tunafahamu, tunaelewa vizuri hao ambao umeona tumewasindikiza au umewasindikiza au wamebadilisha majina yao, umesikia, umepewa taarifa. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu, sio kwamba alikuwa wenye dhambi kutuzidi, lakini nataka uelewe na utambue kwamba ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi kwa kuwa wakati unapumua, kwa wakati huu ningali na niko hai, wewe ungali unapumua, uko hai, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Yeye ndiyo mfalme, yeye ndiye anayestahili kusifiwa na kuabudiwa na kutukuzwa. Tumwambie Mungu, wewe unastahili, hatuna mwingine. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe Mungu usiobadilika, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu nikisema asante. Asante kwa fadhili zako na neema yako. Tumeelewa vizuri kama tunapumua tunaishi ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Sio ujanja, sio elimu, sio cheo tungeweza kutumia, sio siasa na sio fedha tungeweza kutumia ili tuione siku ya leo au tufike wakati huu tungali tunapumua. Na tumeelewa vizuri kama ni kwa neema tu, ni fadhili zako, na hatujawazidi wale ambao wameshabadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ndugu wa kiroho, kuna ambao tulikuwa tunawapenda, kuna ambao tulikuwa tunataka tupake pamoja na kukutumikia, lakini leo wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Basi tunasema asante, utukufu na heshima vikurudilie ewe Mungu, wewe usiobadilika, wewe unaotenda kila jambo kwa mapenzi yako. Basi e Mungu, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya kiti chako cha msalaba. Ninaanza mimi binafsi, ninajiweka mikononi mwako Yesu. Ninasema peleleza moyo wangu, tazama moyo ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea. Uweze kunikanyanga na kunifanyanga, uweze kuufua moyo wangu, ufue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa safi. Niponde nifinyange, ninakubali misifike hata siafa mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, damu yako Bwana Yesu inatosha. Nitakase, ninakisogelea kijito cha utakaso. Tawala jinsi nimeajibika. Tawala, angalia jinsi nimeajibika, angalia jinsi ambavyo nimewahudumia watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Bwana, mahali ambapo nimeweza kukosea, basi nipeleleze, niangalie, uweze kuniosha na unifue.
ili nipate kibali kamili. Nakanyaga ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Naomba nisafishe kwa kusogelea kiti chako, naomba nisafishe, nitakase, nifue, nifanye kiumbe kipya, ili katika mawazo yangu, fikiria zangu zote, Bwana naomba ukakague, ukaangalie, utazame mara ambapo nimeenda kinyume na sheria yako, unioshe, niponde, nifinyange, ufue moyo wangu, nami nitatakasika, nami nitapata kibali kamili mbele ya uso wako. Nina jambo moja ninaozidi kuomba, nitazidi kuliomba katika maisha yangu yote. Bwana, linda moyo wangu, usikubali dhambi pate na makao ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, na nitazidi kuomba na kukusihi. Asante basi kwa kunipa kibali kamili. Nikubali nimlete mtoto wako msikilizaji wangu mahali popote anaojinyenyekesha, anaosikitika na kuomba huruma na kufanya toba na msamaha. Basi mrehemu, msafishe, mtakase. Bwana nasikitika, ameelewa vizuri kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Basi maombi yake asigeuke kuwa kelele. Anakisogelea kijito cha utakaso, anasogelea kiti cha rehema. Ukamrehemu, umupe kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, basi niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini kwa ajili ya utukufu wako. Sio mimi nionekane, lakini wewe uonekane. Na ndio maana ninakusihi, achilia Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima akae ndani yangu, aniwezeshe na aniongoze. Chukua nafasi yangu, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, basi niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme. Neno lako nisiliongeze wala nisipunguze. Asante, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako na utukufu wako, achilia malaika wako aende kuzunguka maeneo haya. Basi ninamweka msikilizaji wangu mikononi mwako Jehova, mfungue moyo wake, muwezeshe kuelewa neno la leo, muwezeshe neno la leo ikaweza kumjenga upya, imusimamishe tena, ili aweze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Nami nitakapomaliza huduma hii, na ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante kwa kuwa ninaamini Roho wa Mungu uko tayari kutimiza na kufanya kazi yako, huduma yako. Basi nami ninanyamazisha shetani na utawala wake kupitia jiri sakaramakasako romokota katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninasema Ibilisi, hauna mamlaka, hauizuru huduma hii, hana uwezo wa kumzuru mtoto wa Mungu ambaye anaenda kusikiliza neno hili, ambaye anaenda utafakari na kuomba pamoja nami. Nami nimefunga na kuteketeza milango na mishwara yako yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele na milele. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtumishi wa Mungu Jessica Joseph, kwa wale walio kwenye grupe, ndio aliweza kutoa neno ya faraja, neno ya kuotia moyo na kusema kwamba iliyotoka katika kitabu cha nabii Isaya, Isaya 43 alisoma mstari wa 3 hadi wa 5, ambao Mungu anaelezea, anawaambia Wanaisraeli, lakini alikuwa anakuambia leo, anakuambia wewe uko katika mateso, wewe ambao hauione kesho yako, wewe ambao mawazo yako amezama tena, umekuwa tena kama mjane, umekuwa tena kama yatima asio na baba. Lakini mtumishi wa Mungu nakuelezea kama tuna baba wa mbinguni. Mungu anasema, maana mimi ni Bwana na Mwokozi wako, nitatoa watu kwa ajili yako. Anatoa wengine. Alikuwa anawaambia wana wa Israeli kama atatoa mataifa mengine, ataangamiza mataifa mengine, watu wengine kwa sababu yao, kwa sababu wewe walikuwa wana thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe una thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa nini unanungunika? Kama wewe umemkubali Kristo, kama wewe umekubali kujitoa, umekubali kumkabidhi maisha yako, umekubali kumpa nafasi ya kwanza Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini unanungunika? Kwa nini unafadhaika?
Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio neno la Mungu mtumishi wa Mungu aliyoleta Jessica Joseph kwako, ili iweze kutia moyo, iweze kutia moyo uweze kusimama tena. Haijalishi umeonewa, umezaraulika, wanakudharau kwa sababu hauko chochote. Wewe ni maskini, wewe ni mjane, wewe hauna chochote, haujasoma, wanakutukanana, wanasema na maneno mengi kadhalika ambayo sitasema. Lakini leo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni habari njema. Mungu anasema wewe ni wa thamani mbele ya uso wake, mbele ya Mwenyezi Mungu. Naye Mungu ni Mungu wenye nguvu, Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vilivyo vyote vinavyoonekana na visionekana. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Leo neno hili ambayo mtumishi wa Mungu amesema ikutie moyo na ikufariji tena, ikupe simama tena, ili usiogope tena, usiogope maneno anayosemwa, lakini uendelee kusonga mbele na kumtegemea Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi lakini nami katika siku ya leo nina ujumbe tena wako katika siku ya leo ambao utaweza kukusaidia. Nafikiri wiki iliyopita niliendelea kusema na kuzungumza juu ya kujiandaa na kuonesha kwamba hapa duniani tulipo sisi ni wageni. Sisi ni wageni. Sisi ni wasafiri. Sisi ni wakimbizi. Basi leo na yenyewe ninaendelea kuonesha kwamba utukufu tunaongojea hatuwezi tukaulinganisha na mateso tunayoyapitia. Ninazungumza haya, ni kweli inawezekana ndugu yangu wa kiroho katika muda na sahihi muko katika kilio, katika mafadhaiko, muko mnatukuza, lakini mtukuze Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunajua kwamba tunapoondoka katika ulimwenguni huu ndipo maisha yetu, maisha ya ukweli ndipo anaanza kwa wale waliomwamini Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wetu. Basi neno la Mungu itapotusaidia leo inatoka katika kitabu cha Warumi au Waroma sura hiyo ya 8. Nitasoma mstari huyu wa 18 hadi wa 19. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema utukufu ujao. Naona kuwa mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe kama tukilinganisha na ule utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Viumbe vyote vinaongojea kwa hamu Mungu awadhihirishe watoto wake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kuweza kunitia moyo, kuweza kukutia moyo mahali ulipo, wewe ambao ulikuwa umezama, wewe ambao ulikuwa unataka kurudia katika hali ya dunia. Unasikia roho inaukokota tena kwa kuwa maisha yamebadilika. Unasikia tamaa, mwili wako unaanza kuwaka tamaa tena ya kutenda usharati, ya kutenda uzinzi. Lakini leo nataka nikupe moyo ili uende kuangalia. Haijalishi maisha yako, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, unaona kwamba na yumba yumba, haione kesho yako, unaona kwamba umesaraulika, unaona kwamba haujui na kula nini, utalipia mtoto wako nini. Lakini kama wewe ambao umempata Yesu, wewe ambao umemwamini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, usiogope, usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini tena ninakuambia kwamba sisi tunakitamani ni utukufu ujao, ni ule utukufu tutakapomaliza safari yetu hapa duniani, tutakapoanza, tutakapokata roho, tutakapomuona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyechoma mkuki, aliyoianzisha kazi hii ambayo tunaiendelesha. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tunasikia kwamba, naona kwamba mateso ya wakati huu Mateso ninayoyapitia, mateso unayoyapitia, changamoto unazozipitia, hatuwezi kuzilinganisha na ule utukufu ujao. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatuwezi tukalinganisha na kidogo. Haijalishi napita katika magonjwa, napita katika changamoto ya ndoa, changamoto mbalimbali, lakini hatuwezi tukalinganisha na ule utukufu ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Ninakumbuka Yesu aliyetufungulia utukufu huo katika Injili ya Yohani katika sura ile ya 12 ukisoma mstari wa 27 hadi wa 28, na ndipo alisema kwamba roho yangu inafadhaika, lakini niseme nini? Niseme nini ili nisiipitie saa hii isifike, nisiipitie saa hii, na tena nimekuja ili nipitie katika saa hii. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo, mwana wa kondoo. Yesu Kristo alikuja kujitoa ili anikomboe katika utu wa kale, anitoe katika ule utu wa kale, utu wa dhambi, utu wa tamaa, utu wa uongo, utu wa wizi, utu wa sharati. Na ndipo alikuja kututoa na akatufungulia njia ya uhai, akatufungulia njia ya utukufu, akatufungulia njia ya kuelekea kwake mbinguni katika yule mji wa Yerusalemu. Unatamani kuelekea mbinguni, unatamani kuona utukufu ujao, au na ndio maana nasema kwamba viumbe vyote vinangojea kwa hamu Mungu awadhihirishie watoto wake. Awadhihirishie nani? Watoto wake, wale waliomwamini, wale waliopata kumwamini Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi, wale wanaoisha hawaishe tena kwa woga, lakini wanaishi wakisema kwamba kufa ni Kristo na kuishi ni Bwana. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma kuorodhesha jina lako. Andikisha jina lako katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha mbinguni, katika kitabu cha mbinguni ambacho kimeandikwa watoto wa Mungu. Lozesha jina lako. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, binti, wewe ambao bado hujaorodhesha jina lako, lozesha jina lako katika kitabu cha mbinguni. Kubali kuachana na maisha ya thamani, maisha ya usekenyaji, ya kiburi, ya hasira, ya manunguniko, ya uasherati, uzinzi, kusonga mbele, wivu unaosababishwa na majivuno, unaosababishwa na mali inayoleta majivuno ya kuwadharau wengine. Leo ninakwambia kubali kubadilisha maisha yako, kubali kutenga maisha yako, kuyatenga, kuyabadilisha, ujitenge na ule mwovu shetani. Usikubali. Kubali kuvua mizizi, kubali kuvua mahirizi ambayo unayavalia. Kubali kumwambia mganga wa kienyeji ambaye amekuwa amekukosesha, ambaye alikuwa tegemeo lako, mwambie kwa heri. Unakubali leo kumwambia kwa heri ili uorodheshe jina lako, uandikishe jina lako katika kitabu cha mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Hapa jana niliwesema wiki iliyopita, hapa duniani mimi ni mgeni na wewe ni mgeni. Hapa hatuna makao ya kudumu, makao yetu ni mbinguni, lakini safari yetu inaanzia hapa duniani. Tutengeneze maisha, na binadamu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Tumusifu Yesu Kristo. Matendo niko natenda ni matendo gani? Ninaposikia ujumbe, umetenga muda wa Mwenyezi Mungu, umempa nafasi Mwenyezi Mungu, umekubali, una njaa, una kiu ya Roho Mtakatifu, una kiu ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, una kiu ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Mimi ninakwambia habari njema. Ninakwambia habari njema ambayo inaweza kuokoa maisha yako, ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, wewe baba, wewe kijana, wewe binti unaonitazama au unaosikia sauti yangu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana nimetumia record video na record mahali popote ili uweze upate ujumbe. Uweze upate ujumbe, Wewe ambaye utakapobahatika utoa ujumbe, kupata ujumbe kabisa wengine, ujumbe huu wasaidie. Hatuwezi kulinganisha utukufu jao, na nijue kwamba utukufu lazima duniani hii nitaondolewa, lakini nitaondoka namna gani? Nitaondoka ningali katika hali ya uzinzi, nitaondoka ningali katika hali ya uongo, nitaondoka ningali nafanya kazi saa 24 kwa 24 na sijamupa muda, sijatenga muda wa Mwenyezi Mungu, sijamupa na utukufu wake. Tumusifu Yesu Kristo. Niangalie kwa yule ambaye anakuwa amekamilisha, kama Paulo alivyosema kwamba nimeitunza imani yangu na wakati wa kufariki kwangu umefika, ninangojea taji. Wewe unangojea taji. Leo Kristo akikuja kwangu, ninaenda wapi? Unaenda wapi? Kila mara ninasema ni bora niishe nikikuwa na imani, nikisema hata muda na saa hii nikikata roho, ninamuona Kristo, ninamuona Bwana. Nituishe kama na maneno ya matumaini na imani kulingana na maisha. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, kama ungali na sugasuga, ungali na woga, kubali kubadilisha maisha yako, kubali kumtafuta Bwana angana napatikana, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha nabii Isaya 55 kwanza mstari wa 6 hadi wa 7, anaosema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana angali anapatikana, mwiteni angali yu karibu. Mwenye dhambi kubali kuacha dhambi, aache kubali dhambi, amwendee Mwenyezi Mungu na Mungu atamrehemu. Kubali. Mungu anapenda wenye dhambi. Mungu anawapenda wenye dhambi, lakini Mungu apende dhambi. Kinachotenganisha wewe na Mungu ni dhambi tu, sio kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini dhambi ndiyo inatenganisha wewe ili Mungu asikuone wala asisikie maombi yako. Tumusifu Yesu Kristo. Leo kubali kutengeneza maisha yako. Kubali kumwambia Yesu, nimekubali kubadilisha maisha yangu. Kama unaona uweze peke yako, futa watumishi wa Mungu wakusaidie, wakuelekeze, wakupe ushauri, wakuelekeze njia ya kupitia, au tukusaidie na kitia maombi. Inawezekana una pepo ya kahaba imo ndani yako, inasababisha mwili wako we kijana unawaka, unasikia kwamba uweze kumaliza siku bila kutenda usharati, bila kuzini. Wewe baba, wewe binti, wewe mama, basi utafute wakusaidie. Watumishi wa Mungu wapo wakusaidie kwa damu ya Yesu ambayo imemwagika msalabani. Ina uwezo wa kuangamiza na kuvunja na kuteketeza ngome za ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana ninakwambia usiende kukaa kimya, kunyamanza. Nilisema Petro angenyamanza kimya alivyokuwa anatembea maji, alivyokuwa anatembea juu ya maji kama Yesu. Yesu alivyomwambia njoo, na Petro anaanza kutembea kwenye maji, lakini akaanza kuona mashaka, akaona mimi ni binadamu gani ninaoweza kutembea kwenye maji? Kujitambaa kama yeye ni binadamu, akaanza kuzama, akasahau ni nani amemwita, hakujua kwamba aliyomwita ni mfalme wa wafalme. Yeye ndiye anaongoza mawimbi, yeye ndiye anaongoza maji, yeye ndiye aamuru kila kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini baadaye akasema, akapika yowe, akasema Yesu niokoe, Yesu niokoe. Na Yesu akanyosha mkono akamuokoa. Nawe inawezekana kunazama tena, unaelekea uzama katika usharati, unazama tena katika ubaguzi, unazama tena katika kula rushwa, unazama katika wizi, katika maneno ya uongo, katika maneno ya matusi, katika kuacha kusamehe, unazama, lakini haujui kunaelekea wapi. Kubali leo mwambie Yesu nishike mkono. Kubali mwambie Yesu, natamani niokoe tena, niokoe, niokoe, niko nazama, niko nateleleza katika uzinzi, niko nateleleza katika usharati. Lozesha leo neno ninaokutuma ni hili. Lozesha jina lako, andikisha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu ambao wanaongojea utukufu ujao, katika kitabu cha watoto wa Mungu, katika kitabu cha watoto wa Mungu. Nao watoto wa Mungu ni wale wanaotenda yale Mungu anayoyataka, Ni wale wanayotenda yale Mungu anayataka, wale wanaoshika sheria yake. Warumi 8:14 anasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na ndio watoto wa Mungu na ndio wanaongojea ule utukufu ujao. Tumsifu Yesu Kristo. Ni lazima ukweli uhubiriwe ili usidanganyike, usidanganyike. Mara wanasema kwamba kweli Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni wa huruma, lakini angalia, unapokea huruma zake, unakubali kupokea rehema zake, unaambiwa, unang'ara, unaelekea, unasema kesho nitabadilika mwaka ujayo. Unaendelea na uzinzi, unaendelea kuwa na wanawake wawili, kuwa na wanawake watatu, wanne, kumsaliti mke wako, kumsaliti mume wako, na unaelekea kanisani, unatoa sadaka, lakini nakwambia kwamba mauti ikuta mahali ungali katika mahali hapo, unaenda wapi? Unaelekea wapi? Leo Mungu ananiambia nikwambie kwamba kubali kuorodhesha jina lako katika kitabu cha watoto wake, katika kitabu cha wale ambao wamemwamini akawafanya kuwa watoto wake. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali? Unakubali wewe mama, wewe baba, kijana, binti, unakubali kujitenga na uzinzi tena na tamaa, unakubali kujitoa, unakubali kutenga muda wa Mwenyezi Mungu, unakubali kumupa maisha, kumwambia kwamba wewe ndio Bwana, wewe ndio wa kwanza ndani ya maisha yangu. Unakubali kumpa nafasi ya kwanza, unakubali kuona kwamba yeye ndio bora kuliko duka yako, kuliko kazi yako, kuliko mifugo yako, kuliko mashamba yako, kuliko cheo chako. Unakubali kumwambia wewe Bwana ndio wa kwanza, wewe ndio ninaolifanya lote, isipokuwa kwa uwezo wako siwezi, na tena hawezi, na tena siwezi, kwa kuwa yeye akisema nitoweke, ninatoweka. Akikutoa kwenye cheo, anaweza kukutoa katika kitu mekaa chenye cheo, anakuweka chini, anakuondoa. Ana uwezo wote, yeye ni mfalme wa falme, na tena anaweza kukutoa katika kiti cha uchini na nakuweka juu. Yeye anawainua walio wanyonge, anawaita wale ambao wanadharaulika, anawasaidia wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo. Anabadilisha maisha. Leo unasema nini mtoto wa Mungu? Leo unasema nini? Leo ninakutuma, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Na unaosikia ujumbe huu, waambie wengine, wasaidie wengine ili waweze kurekebisha maisha yao. Kuna ambao wanaishi kama sio watu, ambao wamesahau jina la Mungu, wamekumbwa na dunia. Uwizi, roho ya chuki inawaka ndani yao, roho ya wivu, roho ya kukata, ya kuacha kusamehe, ya kunungunika. Na unaelekea kuomba, unaomba namna gani? Kuna mwingine umemfunga, umeacha kumfungua, na unasema unaomba. Wengi wanasema naomba, na unamsema, unamsegenya. Ninakwambia na ninakutuma, badilisha maisha yako baba, mama, kijana, wewe binti, lozesha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu. Kubali na wewe katika wale wanaongojea utukufu ujao. Neno la Mungu tunaosikia kwamba ili utakapodhihirishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mfalme wa falme, yeye aliyesema ni mnaenda kuandalia makao, katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Na nitarudi kuwachukua, nitakuja kuwachukua ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Atachukua nani? Atachukua watoto wake, atachukua wale walioorodhesha kuwa watoto wake, atachukua yule wewe ambao hujaorodhesha jina lako. Wende andikisha jina lako kwa matendo yako, lozesha jina lako. Leo nimetumwa nikwambie ujumbe huu uweze kukusaidia ili uweze kubadilisha maisha yako, ili hata uishi maisha sio kuwa na utikiso na kuwa na mashaka, na ujue kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo. Inawezekana. Na ndio maana mnaona wengi wanaokuwa wamefanya kazi na kumaliza vema, na wanapokusanyika wanamtukuza Mwenyezi Mungu, wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Maana yake tunapotoka katika hali hii ya kidunia, na ndipo tunaanza maisha ya ukweli aliyofunuliwa, aliyosemwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mbinguni kuna machozi, hakuna kilio, na ukiwa tayari na utamuona mwana wa Mungu.
Ni vema ukata roho na kumuona mwana wa Mungu akikwambia Yesu, karibu mwanangu, umefanya vema, umewaona wayatima, umewaona wajane, ulijitesa, ulijitesa, ulikubali kuacha kupenda dunia, ulijitenga, ulikubali kuacha usharati, ulikubali kuacha wizi, ulikubali kuacha chuki, ulikubali kusamehe, na mimi nilikusamehe. Karibuni mwanangu, karibuni mwanangu. Itakuwa furaha kubwa. Basi haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninatumaini kama wiki hii unaenda kuozesha jina lako, unaenda kuandikisha jina lako. Kama unaona haujui uanzie wapi, unaona ni magumu, omba ushauri, na unaweza kunitumia namba, unaweza kuniandikia message. Andika message kupitia namba hizi zifuatazo: kujumlisha 31 halafu 60 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56, au pitia namba ya mtumishi wa Mungu Jessica Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Uweze upate ushauri ili uweze kubadilisha maisha yako, ili uweze kuorodhesha jina lako, ili jina lako na wewe liingie katika vitabu vya watoto wa Mungu, ili na wewe uone ule utukufu ujao, siku moja uonje, siku moja furahie pamoja na wamalaika, pamoja na watakatifu, tutakapoimba hosana, tukizungura kiti cha enzi, tutaimba, hatutachoka, hatutakuwa na uchovu, lakini itakuwa sifa na utukufu masaa 24 kwa 24. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Basi ninamuomba Roho wa Mungu aendelee kufundisha wewe unaosikia ujumbe huu kabisa wengine. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho wa Mungu mwalimu wa ukweli, ninakusihi endelea kufundisha mtoto wako aweze kuelewa vizuri ujumbe huu, uweze kubadilisha maisha yake, naye aweze kuorodhesha jina lake katika watoto wa Mungu wanaongojea ule utukufu utakapofunuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi tunafikia kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Kuombea mahitaji. Na tunaombea tena kwa wale walio katika, Mungu aende kuwatia nguvu, walio katika kilio cha kumupoteza mtumishi wa Mungu basi katika taifa ya Tanzania. Basi Mungu aweze kuwa pamoja nao katika maandalizi yote ya kumsindikiza marehemu.
Is the Lamb that was slain.
Na walio magonjwa, inua mkono wako kwa imani ukiamini kama Mungu iko mahali hapa aweze kukugusa. Gusa kichwa chako unapoumia na kichwa. Gusa macho yako wewe unaoteswa na mishipa ya macho. Mifupa, wewe unasumbuliwa na mafua. Damu ya Yesu itapita na kufungua. Weka kwenye kifua wewe ambao utikisike mwili wote ni maumivu. Nimwambie Yesu ni rehemu na uniponye. Niponye roho na mwili. Gusa mahali popote unapoumia. Gusa tumbo lako wewe mjamzito, wewe ambao una maumivu ndani ya tumbo. Mwambie Yesu, chukua maumivu haya. Chukua maumivu hapa ninaposikia ninaumia. Ninaomba ninakusihi ukachukue maumivu haya. Umetuahidi. Naye ikiwa ni hii ndiyo saa yako, atachukua. Usishangae ukisikia maumivu yanatoweka. Usishangae ukienda hospitalini na kuambia imemalizika shida yako, shida ya kansa yako, shida ya magonjwa ya figo lako, ya roho yako. Lakini unaoliamini, naomba ukaondoe mashaka. Usitazame ukuu wa matatizo yako ya magonjwa yako. Usitazame kama ni mlima kwa kuwa ni kansa. Daktari amekwambia kwamba hautamaliza na wiki 2, hautamaliza miaka 3, na ikakuwa sababu ya kuishi katika hofu na woga. Lakini nataka nikwambie, tazama mwamba uliochomwa. Tazama Yesu ambaye sio binadamu. Yeye sio daktari wa kawaida. Yeye ni Mungu na muumbaji. Yeye ndiye ana uwezo wa kuongezea siku binadamu na kuzipunguza. Tunaenda kuomba.
Kwa damu yake Yesu Kristo, ninaitumaini kama kuna ambao na muda na saa hii wataona mkono wa Bwana ukiwagusa. Wale wenye ndoa walio shida katika ndoa zao, kelele, vurugu ndani ya watoto wao, wanahitaji uchumi, wanahitaji kutoka katika hali ya madeni, wanahitaji Mungu awasaidie waweze kusoma. Mungu awape kibali kamili. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi, ni kweli kwa ajili ya kungoja utukufu wako utakapodhihirishwa. Basi na ukabisa watoto wako wa kiume na kike ambao wamesikia neno hili na wameguswa, wamekubali na wanahitaji kubadilika kutoka katika hali yao. Naomba kaondoe moyo wao uliokuwa moyo kama wa jiwe, uliokuwa kama jiwe, moyo mgumu wa kiburi, wa hasira, moyo mgumu wa uzinzi, usharati, moyo wa wizi, uuaji, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila. Lakini leo wameguswa na neno hili, wanakubali kwenda kuorodhesha jina lao katika majina ya watoto wa Mungu. Bwana, ninaomba kawanyunyuzie, nyunyuzia maji ya utakaso, ukaondoe roho iliyokuwa kama jiwe, basi ukapande moyo mpya, rasako rokosa rikasako, moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa heshima, wa kutii sheria ya Mwenyezi Mungu. Risako romokosa karamakasika rakasako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea moyo mpya, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu, moyo wa kunyenyekea. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale unayoenda kuyatenda kwa watoto wako. Ni watoto wako ambao wamekubali kubadilisha maisha yao, walikubali kupokea moyo mpya. Utukufu na heshima vikurudilie. Basi ninakuletea watoto wako walio wagonjwa. Kabla ukabisa na ukabisa kwanza ndugu yetu mtumishi wa Mungu ambaye katika taifa ya Tanzania, ambao mmependa ukundi mkuu wa Karismatiki taifa ya Tanzania, ukamchukua zaidi Baba, katika muda na saa hii tunakutukuza na tunakusifu. Tunasema asante kwa kazi aliyoifanya. Asante kwa yale yote uliyomwezesha na kuweza kuishuhudia habari njema. Basi kwa yale aliyoshuhudia na muda na saa hii akaione furaha sako rimatako romokotika ramakasiko romokosika ramakasaka ratatorokotima kataka rikasiko romokota, akaione furaha ile ambaye aliitumaini kwa kujitoa, kwa kujiachilia, kwa kufanya huduma, kwa kujiachilia usiku na mchana, kwa kujitesa kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya jina lako. Asante e Mungu. Basi ninaiweka familia yao, watoto wote ambao katika muda na saa hii wanaosikitika, Bwana ukawatie nguvu. Yesu, wewe mfariji, wewe mfariji wa ukweli, fariji watoto wako, watie nguvu ili waweze kukutukuza, wajue kila jambo linatendeka kwa mapenzi yako. Basi ninaomba mwangaza na nguvu na ulinzi na ukingo ukakue juu yao, tanda neema katika shughuli yote na yacha mikononi mwako. Ninaachilia malaika, malaika kutoka kwako mbinguni, jeshi ya mbinguni ikakue pamoja nao mahali popote na maandalizi yote. Bwana, kwa ajili ya kumwaga marehemu uwe pamoja nao, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova, na sifa na utukufu itakurudilia. Ninanyamazisha kuzimu, chochote kinachoweza kuwazuia katika kuutukuza na ukusifu hakitapata nafasi, kwa kuwa ninafunga mamlaka yote ya kuzimu kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi na ukabisa walio wagonjwa muda na saa hii, ambao wametuma mahitaji yao wakikutegemea, wakiamini kama wewe ni Bwana na Mwokozi. Haijalishi walikuwa naona ni mlima, wanateseka magonjwa sugu, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, ya roho, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari.
Magonjwa ya estoma, magonjwa ya macho, kila aina Bwana waliotuma mahitaji yao, ya vivimbe, vimbe ndani ya tumbo, vidonda, miguu, mikono. Bwana, ninaachia damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako mwana wa kondoo, kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Naomba katika muda na saa hii, siitamke sio damu ya mbuzi, siite sio damu ya mnyama, sio damu ya nguruwe, lakini ninaitamka damu yako Yesu Mesia ikadondoke kwa mtoto wako ambaye ameweka mkono wake. Badilisha mkono ambao ameuweka Yesu, ukabadilike sira sa tanto ramakatanto rimakasako tanto rimakasiko tanto. Ninafuta kwa jina la Yesu. Pita ndani ya kiuno chake, pita ndani ya mkono wake, pita ndani ya mguu wake, pita ndani ya tumbo lake, pita ndani ya mafua yake, pita ndani ya macho yake, pita ndani ya meno yake, pita ndani ya shingo lake. Mungu ambaye shingo lake ageuze, Mungu ambaye shingo lake ageuze. Natowesha magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta ndani ya tumbo lake, nafuta ndani ya tumbo lake. Haijalisha kuweza kulala leo, haijalisha leo alishinda na maumivu, alishinda tumbo ikikata, lakini katika muda na saa hii ninaachilia damu ya Yesu, ninatangaza uhuru, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninaweka mikononi mwako, haijalisha ambao anateswa, ameenda kupima mara nyingi, amepima, ameona vipimo, amehakikisha kansa na kansa ikaonekana, lakini kuanzia muda na saa Yesu, wewe ambao ni Simba wa Yuda, milima ambayo ameona ni mlima, leo harare hasinzie, kwa sababu ambao amepata mawazo kutoka kwa daktari, lakini Yesu ninaweka mikononi mwako. Kansa sio kitu kwako, kansa sio kitu, presha sio kitu. Wewe Bwana simama mwenyewe ukaliguse. Tumeona wengine ukiwagusa, ukamguse mama huyo, ukaguse ziwa lake, ukaguse ziwa yake. Ninaachia damu yako Bwana Yesu, damu yake inaotengeneza, uliowatengeneza wengine, uliowaonea huruma wengine. Bwana, haikuwa kubwa kama ya wengine, haikuwa kubwa kama ya mama wengine, na huyu kamuguse, na huyu kamuguse, kansa ikatoweke, kansa ikatoweke, kansa ikatoweke kwa damu yako ya sika sako sika rima kasa roka rika taroko toka rika taka, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Utukufu na heshima itakurudilia, shukrani zote ni zako. Asante Bwana Yesu. Na ule baba usimupite na yeye kwa ajili ya kansa ndani ya kisasa chake, usimupite Bwana Yesu. Na yule kansa ya mifupa Bwana ukaguse. Ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako, damu yenye nguvu, damu yenye utisho, damu inayovunja na kuongoa magonjwa yanatoweka, ukimwi unatoweka, mifupa inaungana, vidonda vinakauka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu yako Yesu, ni damu yako Yesu, ikaweke huru watoto wako, vidonda vikauke, mifupa ikaungane. Gusa mafua, mafua kafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Homa inatoweka, kichwa kinaachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Jehova Jire, asante Adonai, asante kwa yale ambayo umeyatenda siku ya leo, asante kwa yale utaenda utenda tena, asante, endelea kuwagusa na watawale walio katika shida, watawala walio na shida ya ndoa, wanahitaji amani leo, waikale pamoja, hawalale pamoja. Yesu, ninaachilia amani. Wewe unaitwa Shalome, amani akatawala familia yao, shetani akatoweke. Shetani ninakuamuru, ondoka ndani ya familia ya mama huyo, ondoka ndani ya familia ya baba huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatamka amani. Ninatamka amani ndani ya watoto wako, ndani ya uzao wa tumbo lako, ambayo wametoweka, ambao wagusikie tena, ambao wamekuwa makahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ya ukuhaba, pepo ya usharati, navunja na kuteketeza rikasiko, rikasiko, navunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia, toka na usimrudilie binti huyo, toka na usimrudilie kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaweka wanahitaji uchumi, wanahitaji kuolewa, wanahitaji mchumba, wanahitaji Kusoma, hawana uwezo, wanahitaji kulipa kodi, wanahitaji kutoka katika hali ya madeni. Yesu kafungue njia. Unafungua njia isipokuwa na njia, unaweka njia isipokuwa na njia, unaweka mlango isipokuwa na mlango, ambapo milango haipo, ambapo amefungwa, ukamfungulie binti huyo, ukamfungulie kijana huyo, ukamfungulie baba huyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Utukufu na heshima ni vyako ikurudilie. Basi ninaamini Baba, kamilisha yote sikusema, kwa kuna yajua kabla wajayatuma, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami niko chini ya miguu yako nikiomba nikiamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri, na kisisahau kama mwana Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Lakini neno la leo imesema kwamba lozesha jina lako likuwe katika watoto wa Mungu wanaongojea utukufu ujao kwa matendo. Na tafakari kila siku juu ya mwisho wa siku yako. Nitafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi. Ukijifunza kutafakari siku kwa siku jambo hilo, utaogopa dhambi. Sema siku yangu itakuwaje, na utaogopa dhambi, ili utakaza mwendo na kupiganana, na siku moja tuone utukufu ule ujao. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe tena na Bwana, ubarikiwe tena na Mungu aliyo hai, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na uwe na wakati mwema. Tutazidi siku ya kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri. Amina.